Yes, karibu sana kwenye channel yangu ya G Online. Tunashare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. By the way, mimi naitwa Zaidi Gomero na in case kama unaisikia sauti kwa mara ya kwanza, then karibu sana. Hakikisha tu una subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Utapata ile notification kila napo upload video mpya. So utakuwa ukosi chochote pia kutoka kwenye channel hii hapa ya G Online. So hakikisha unafanya hivyo, lakini pia comment na like video yote ile ambayo utakuwa umeipenda, lakini pia kubwa zaidi share kwa watu wengine ili wapate kujifunza mambo mengi zaidi, kwa sababu siku zote sharing is caring. So fanya hivyo kwa watu wengine ili waweze kujifunza vitu vipya kila siku. Then nilipata nafasi ya kushiriki katika kipindi ambacho kinaitwa Kivukoni ambacho kinafanyika katika radio ya Timesfm 100.5 Dar es Salaam. So nilishiriki pale kutoa elimu katika kipengele chao kinaitwa Tukae. So nilishare vitu kadhaa kuhusiana na topic ambayo waliweka ikiwa inasema jinsi gani unaweza kuwa bora katika kile ambacho unachokifanya. How can you be the best in what you're doing? So ni elimu nzuri sana, ni funzo zuri sana ambalo nilitoa kwa wasikilizaji wao, lakini pia nikaona hapana, pia naweza kushare na subscribers wangu, naweza kushare na watu wengine elimu hii ili waweze kujifunza zaidi na zaidi. So kaa mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza mengi. Coming up right after this.
Sawa, ukicheck time yako ni saa 11 na dakika 18, dakika 18 zimekatika tangu timu saa 11.
Ndio.
Yes, na time inakimbia kweli kweli. Yaani mimi nakaaga nyuma huku sijawahi ku experience kitu kama hichi. Leo kwa mara ya kwanza naona the way ambavyo huwa mnapata tabu kwenye pande wa muda.
Sana sana.
Umeona? Kwa hiyo hivyo, lakini tupo kwenye Tukae this time, na kwenye Tukae tulisema kwamba leo tutakuwa na muhamasishaji ama motivation speaker Zahir Gomero. Karibu sana ndugu yetu.
Asante bwana.
Rasmi kuwa team Kivukoni sasa. Umeona, kwa sababu sisi huwa
Yeah.
Nashukuru sana.
tuna team Kivukoni hapa na kila mmoja ambaye anapita hapa moja kwa moja anakuwa mwanafamilia.
Kwa ajili ya kuwavusha watu.
Kwa hiyo karibu sana kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana, asante.
Leo topic yetu kubwa ambayo tutaizungumzia hapa ni jinsi ya kuwa bora katika kile unachokifanya, kazi, biashara, lolote lile.
Naam.
Sawa, lakini kabla ya yeye kuanza ni wakumbushe namba yetu ya studio kwa ajili ya kuchangia chochote ambacho Bwana Zahir atakachokiongea. Namba yetu ni 0762812406. 0762812406.
Sawa, lakini pia usisahau kutucheka kupitia Instagram page zetu, Instagram, Facebook na Twitter. Tunafahamika kama Timesfm TZ. Na kama alivyofanya Bwana Yasin Ali Kibaigwa, nimemwona kupitia page ya Instagram, anasema tunaenda sawa kwenye Kivukoni time hii hapa, lakini pia shoutouts nyingine zimwendee Somebody Mashambo on Instagram, naye anasema tuko pamoja. Nadhani moja kwa moja Bwana Zahir tunaweza tukaanza sasa zile nondo ambazo tupo nazo kwa ajili ya kuwavusha ndugu zetu hapa Kivukoni siku ya leo.
Naam.
Naam.
Ya jinsi ya kuwa bora katika kile ambacho unachofanya. Inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni biashara, right?
Yeah.
Au inaweza ikawa pia katika malengo ambayo umeyaweka. Na tulikuja na topic hii kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo tunakuta watu hasa hasa katika masuala ya kazi na malengo ambayo wanaweka na vitu vingine. So ukiangalia sasa hivi kuna ushindani mwingi sana, right?
Yeah.
Unaweza kaa kwenye biashara, unaweza kaa kwenye kazi, kuna competitors wale, kuna ushindani wa kutosha sana kiasi cha kwamba kama usipokuwa vizuri, usipokuwa katika ubora ambao unaotakiwa, unaweza labda product yako au bidhaa yako isifanye vizuri sokoni, au labda kile unachokifanya kama labda ni kazi usifanye vizuri kwa sababu kuna watu tayari ambao wanafanya vizuri zaidi yako.
Ushindani. Yeah.
So kikubwa tu ni kujiandaa kwamba unakuwa bora katika kile ambacho unachokitaka, kama no still unahangaika kukipata, au kama unacho tayari then ni kukifanyia kazi ili kiwe bora zaidi, kwa sababu siku zote tunajifunza kila siku, right?
Yeah. Yeah.
Yeah, so that's why nikaandaa two tips nne au njia nne tu ambazo zinaweza zikawasaidia watu, right, ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo.
Ni kweli.
Na labda tuanze tu kwa haraka haraka.
Yeah.
Na tip ya kwanza ni anza, right? Anza na hatua ndogo. Na kwa sababu gani nimeamua kuweka hii tip ya kwanza? Kwa sababu kabla ya kitu chochote kile, let's say una ndoto ya kitu fulani au una idea fulani ya biashara unataka kuifanya, right? Lazima uanze na mwanzo. Na mwanzo huo ambao tunasisitiza mara nyingi ni uwe mwanzo mdogo, ambao sasa watu wengi nakutana na changamoto hii katika swala la kuanza. Unataka kuwa bora katika biashara, unataka kuwa bora katika kutimiza malengo yako, Lakini bado still unaogopa kunyanyua mguu wa kwanza. The first step ya wewe kuanza kuchukua hatua katika kile ambacho unachokihitaji.
Mm.
Hapo ndo shida inapoanzia.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi tunawasihi kwamba anza kwa hatua ndogo. Na ndio maana pia kuna motivation speaker ambaye anaitwa Zig Ziglar alishawahi kusema quote moja inasema kwamba you don't have to be great to start, but you have to start to be great.
Yeah. Yeah.
Haina haja wewe, yani you don't have to be great to start. Hauna haja wewe kuwa vizuri ili kuanza, lakini unatakiwa kuanza ili kuwa vizuri kwa mwisho.
Ilikuwa vizuri, yeah.
Right?
Mm.
So ukiangalia tu hii quote inaposema hapa inamaanisha kwamba you have to start. Wewe unatakiwa tu uanze. Haijalishi ni nini unachogopa. Mara nyingi watu kinachowa face ni ule uoga.
Mm.
Ile fear inaweza kawa ni ndani au labda fear unaogopa kwamba nikianza hiki nataka kuwa bora katika hiki, jamii itanichukuliaje au watu watanichukuliaje au watu ambao wananizunguka watanichukuliaje, right?
Yeah. Yeah. Mm.
So inaweza kuwa ina ku hold back hiyo. Naweza kukupa tu mfano mdogo tu mzuri kwa haraka haraka.
Mm.
Kuna siku moja nilipokea tu comment ambayo ilikuwa inasema ni kijana ambaye anataka kuanzisha biashara, na aliambia kwamba anataka kuanzisha biashara na anaelekea kuanzisha hiyo biashara lakini ana uoga.
Yeah.
Akaniuliza afanyeje, right? Na jibu ambalo nilompa ni hile ambalo nakwambia sasa hivi kwamba anza na hatua ndogo ndogo, kwa sababu don't take for granted hizo small steps, sawa, au hizo hatua ndogo ndogo ambazo unazozianza ndizo ambazo zinaweza kaja kuleta kitu kikubwa mbele baadaye unakuja kuwa mtu bora zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo hatua ya kwanza, I mean tip ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia.
Yeah. Uanze kidogo kidogo.
Anza kwa hatua ndogo. Ni kitu kikubwa sana.
Okay. Kuna watu huwa wana labda anafikiria biashara kubwa, anaogopa pengine labda anaamini kwamba inabidi aanze kule, yani afike, yani anavyoanza afike kule kule ambako anataka kuwa.
Sasa hilo ni kosa.
Kwa hilo labda ndio sababu ambayo inafanya watu waogope pia, kwamba nikianza kidogo naweza sianze kueleweka.
Na kuna watu yeah, kabisa, afu na kuna watu wanadharau wale ambao wakisema nimeanza kwa mtaji wa 3,000 10,000, huwa wanadharau.
Hiyo ndio shida.
Na mtu anaongea hivyo anakuwa yuko serious, anajua kabisa mimi nimeanza na shilingi 10,000 lakini leo hii imenifikisha mpaka naingiza shilingi milioni 1. Lakini mtu mwingine haamini kirahisi.
Hapo ndo wanasema, hapo ndo shida ilikopo, kwa sababu kuna watu na mifano hai ipo. Na mtu kaanza from the scratch, right?
Ndio.
Mm.
Kama anavyosema hapa, labda kaanza na shilingi 10,000 kama mtaji, 50,000 kama mtaji, lakini after 5 years, 10 years mbele ukimwangalia it's totally different.
Mm.
Yani ni mtu mwingine tofauti kabisa, right?
Yeah.
Kwa hiyo kuna spirit kubwa sana kwenye kuanza.
Mm. Mm.
Wanasema kwamba kuna zile humble beginnings, right?
Yeah.
Kwenye ule mwanzo mdogo na mara nyingi kunamfanya mtu anakuwa jasiri, kwa sababu unaweza kuwa unapita changamoto nyingi, sawa, mikwaruzo mingi, unaweza kuwa unapita rejection, kukataliwa na vitu vingi katika mwanzo ambao unauanza.
Mm.
Ule ambao unataka kufanya, hata ukipanda utaheshimu kile ambacho ulicho nacho.
Yeah.
Right, ndio kitu kama hiko.
Sawa. Kwa hiyo ni ya kwanza.
Yes. Yeah, hiyo ndio ya kwanza. Tukimbie kwenye tip ya pili kwa haraka haraka, tuende na muda, ambayo ni soma.
Yeah. Okay.
Soma. So nataka kuwa bora katika kile ambacho tunachokifanya, right?
Mm.
Tunasema kila siku dunia yani unaona dunia inabadilika. Haya tulionao sasa hivi mwaka 2020 tukija kwenye mwaka 2021, 22 mbele, yani inakuja kuwa vitu tofauti kabisa.
Mm.
Technology inakuwa kila siku. Kuna innovation kubwa inafanyika kwenye technology, right?
Mm.
Unataka kuingia kwenye ushindani wa kitu kikubwa, so unatakiwa usome vitu mbalimbali. Na kwa sababu elimu haina mwisho, kama leo nimesikia kuna dada yetu hapa ana kitabu, right, ambacho mwenyewe natamani kuja kukisoma, nadhani naweza nikakipata leo au siku nyingine naweza nikawasiliana na wewe.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo elimu haina mwisho. Sio tu tunasema hapa usome labda ukiwa darasani au wapi, utapotoka hata darasani au utapotoka kwa chuoni whatever, lakini utaporudi sasa kwenye maisha ya kawaida sasa ya mtaani, unahitaji uongeze knowledge zaidi.
Mm.
Na huko tunapata kwenye mavitabu, tunapata kwenye website mbalimbali, kwenye unaweza kusoma article mbalimbali mtandaoni ambayo
Yeah. Yeah.
ina mafunzo chanya ya kukuendeleza katika kile ambacho unachokifanya. Naweza kupata mfano mdogo, labda naweza nikalizungumzia hili.
Mm.
Labda wengi wanaweza wasifahamu historia yangu, lakini mimi ni kwa mtangazaji pia.
Yeah.
Umeona tumehustle wote katika hustle hizi kama hizo.
Yeah, yeah.
Lakini baada sio kwamba mlango ulifungwa katika upande huu, lakini still niona kwamba naweza nikafanya hichi ambacho ninachofanya kwa njia nyingine tena. Right?
Mm.
Na hapo nilipoamua kufungua YouTube channel.
Mm.
Lakini YouTube channel nilifungua kwa sijui chochote.
Mm.
Sikuwa sijui chochote, yani chochote kile. Lakini kupitia power ya kusoma na kujifunza kila siku ndio imenifanya nifike katika hatua hii leo.
Yeah.
Right?
Mm.
Mpaka watu wengine wananifahamu, wengine wananiita, wengine nafanya hivi, nafanya vitu vingine vingi tu.
Mm.
Lakini bila ya kujifunza na kusoma, kama nilivyosema, vitu vinakuwa updated kila siku. Na wewe lazima uji-update kitu chako.
Sure. Mm.
Lazima uupdate akili yako, lazima uupdate ubongo wako ili uweze kucope na mazingira au na kazi ambayo unaifanya. Chukulia tu mfano, kama labda umeajiriwa hapo kazini, labda mlikuwa mtumii kompyuta kama labda kuingiza data katika labda katika kampuni ambayo unaifanya, lakini kampuni imeleta labda kompyuta kwa kipindi hicho.
Mm. Yeah.
Sawa.
Kama ulikuwa sio mjuzi wa kila kitu na hutaki kujifunza, that means kampuni itaajiri mtu mwingine ambaye yuko tayari kufanya hili. Right? Ndio maana tunakuja pale, lazima ujifunze na ujiongeze. Sasa hivi dunia iko kiganjani, unaweza kujifunza kupitia social media, unaweza kujifunza kupitia YouTube, unaweza kujifunza kupitia website mbalimbali, ukaongeza maarifa ya kile ambacho unachokifanya au unachotaka kukifanya.
Kweli kabisa.
Na ndio maana tunasema kwamba lazima usome. Unataka kuwa bora zaidi katika unachofanya, then you have to take action ya kuchukua vitabu na kusoma, kuongeza maarifa kila siku.
Yeah.
Acha nitoe tu moja katika mentor ambao alinishawishi sana masuala ya kusoma ni Esden Jumanne.
Yeah.
Yes, ni mtu ambaye namfuatilia, nadhani unamjua pia.
Yeah.
Anapenda sana kusoma vitabu. Na kuna power kubwa sana kwenye kusoma, right?
Na nilikuwa nataka niulize hapo, kuna uhusiano gani kati ya kusoma vitabu na kufanikiwa? Maana watu wengi ambao wamefanikiwa wanasoma vitabu.
Of course. Ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba unaongeza maarifa, kwa sababu sio hata yule ambaye alifanikiwa that means kwamba eti anajua vitu vingi, right? Kuna vitu afahamu. Ndio hivyo tunakuja kwenye swala, anakuja anaongeza maarifa. Anasoma innovation ya technology mpya, afanyeje katika biashara yake, atengeneze product gani ambayo inaweza ikafika mbali zaidi. Anajifunza, right? Hata ukija kwa wajasiriamali wakubwa ambao waliofanikiwa, ambao unaweza ukaita hao ni matajiri, ambao you can name it, hata hapa Tanzania wapo na sehemu zingine wapo, wanajifunza kila siku. Bill Gates tajiri mkubwa, lakini anasoma vitabu kila siku. Kwa hiyo kuna connection kubwa ya kusoma na kuwa na mafanikio, kwa sababu unaongeza maarifa mapya ambayo yanaweza kukufanya ukaanzisha kitu ambacho pia kinaweza kukuletea mafanikio.
Na mafanikio.
Ndio hapo tunapozungumza kwamba unaposoma, labda unaweza kuwa unasoma masuala ya technology, unaweza kuwa unasoma masuala ya business, kuna vitabu vinaandikwa masuala ya technology, kuna vitabu vinaandikwa masuala ya business. Huku unaongeza maarifa labda ya kukuza kitu kingine katika biashara yako na uweze kukua zaidi na kupata mafanikio.
Sawa, nadhani tuende kwenye nyingine.
Yes, tipu ya tatu ambayo ni
Zawadi yanaingia au zawadi?
Mimi namuelewa vizuri, maana kaniambia ya kwanza ni lazima nianze, si ndio?
Naona umekaa kimya. Na lazima ingie.
yes.
Lakini ya pili nisome.
Yeah.
Namsikiliza kwa uzuri kabisa, ndio maana nimekaa kimya, yani namsikiliza.
Umsikilize na yaingie, sio yaingilie huku yatokee huku.
Namsikiliza yanaingia na I hope,
Hakika.
Yeah.
yani naamini nitayafanyia kazi.
Naam.
Basi sawa.
Sawa. Sasa twende kwenye tip ya tatu ambayo ni usiishi kwa sheria.
Okay.
You want to be the best katika kitu ambacho unachofanya, usiishi kwa sheria. Hii tunasema don't live by rules.
Kwa sheria.
Usiishi kwa sheria. Hizi ziko vipi? Mara nyingi wengi waliofanikiwa au mtu ambaye anachukua hatua ya kwanza kufanikiwa, mara nyingi kuna kitu kinaitwa passion ndani yake.
Yeah.
Right? Unataka kufanya kitu lazima uwe na passion. Leo hii unaweza kuwa mtangazaji kwa sababu ya passion. You love what you do. Inaweza kukufikisha mbali vile vile.
Ni kweli.
Sasa tuna shida sasa hivi katika jamii yetu, watu wengi wanaishi kutokana na kupangiwa na watu. Kwamba labda huko katika familia unaweza kupangiwa, maana wewe hamna kwenda kufanya masuala ya utangazaji, wewe unatakiwa kuwa watu wa engineer.
Yeah.
So unaenda chuo unasomea masuala ya engineer, but you don't love engineering. Haupendi. Kwa hiyo leo au kesho ukapata kazi, you don't do your best katika engineering kwa sababu you don't love it, hauipendi, hauna passion nayo. So usiishi kwenye zile sheria kwamba you have to follow your heart. Unatakiwa ufuate ule moyo wako na mapenzi ya kitu ambacho unataka kukifanya, yanakuambia kitu gani. Sawa, ili uweze kuwa bora katika kile ambacho unachokifanya. Mimi naamini kwamba labda ukikotoka katika masuala, leo ukinitoka kwenye masuala ya YouTube na utangazaji, ukinipeleka kwenye masuala mengine, naweza nisiwe the best kuliko nitapokuwa labda kwenye masuala ya utangazaji na YouTube.
Yeah.
Right? Na ndio maana nasema usiishi kwa sheria, usipangiliwe.
Kwa sheria.
Unatakiwa ufuate moyo wako mwenyewe unataka kitu gani.
Sawa, hiyo ni ya tatu.
Ya tatu hiyo.
Sawa, tuje kwenye ya nne.
Ya nne ambayo ni muhimu na ambayo ni naamini kwamba ni ufunguo wa mafanikio pia, ni kuwa na mwendelezo wa kile unachofanya. Be consistently. Hakuna ambaye anayekujua. You want to be the best katika kile ambacho unachofanya. Unataka kuwa bora katika kile ambacho unachokifanya. Hakuna ambaye anayekujua. Ndio kwanza unaanza, au labda ndio kwanza upo katikati. Hakuna mtu anajua bidhaa yako, hakuna mtu anajua biashara yako, hakuna mtu anajua kama wewe ni mtangazaji. So kuwa consistent.
Yeah.
Yani fanya mwendelezo wa kile ambacho unachokifanya.
Na watu wengi huwa tunafeli hapo.
Ndo hapo ndo shida iliyokuwepo.
Nafanya leo naacha. Siku nikijisikia narudi na naanza upya tena.
Unarudi tena. Right. Unaanza upya tena. Ina maana kama ulikuwa kuna watu ambao wanakufuatilia kwa kipindi kile, wakakuona kwamba umeacha, nao pia wanakuachia vivyo kufuatilia.
Wakaacha nayo kufuatilia.
Kwa hiyo ukiwa consistent unafanya kazi, yani mwendelezo, unakuwa na kazi za mwendelezo na mwendelezo na mwendelezo, ina maana ndipo ambapo jina lako linapokuwa na watu wanakufahamu unafanya kitu gani, na unaweza kuwa bora zaidi katika kile ambacho unachofanya na kufungua milango mingi sana.
Yeah.
So kuwa na mwendelezo wa kile ambacho unachokifanya.
Unakifanya.
Yes.
Ya nne hiyo.
Hiyo ndio ya nne.
Basi Zawadi, tukumbushe zipo nne
Na zenyewe zipo 4.
Zipo nne.
ambazo tumeandaliwa kwa siku ya leo. Kutokana na time pia inabidi tukimbizane nazo.
Ndio. Basi ngoja niwakumbushe hizo ambazo tumetajiwa, ili kuwa vizuri katika biashara, kukuza biashara zetu. Ya kwanza ni kuanza, kuwa na uthubutu kwa kifupi, wa kusema naanza, jiamini, kuwa na uthubutu, fanya. Ukifeli basi usikate tamaa, inuka, fanya tena.
Tena na tena. Lakini cha pili ni kusoma ili kuongeza experience na wigo mkubwa. Ili
Hii kusoma tunaweza kusema ni kama jifunze.
Jifunze, yes, jifunze kuongeza
kujifunza ya.
Sababu mwingine anaweza kaenda kushika gazeti akaanza kusoma.
maarifa.
Kuna mwingine atasoma gazeti, atasoma vitabu, lakini akaona mbona vitabu hamna kitabu kinachohusiana na biashara yangu. Unajua kuna watu wanauza miguu ya kuku.
Kweli.
Sidhani kama kuna kitabu ambacho kimeandikwa ukitaka kuuza miguu ya kuku hivi na hivi na hivi.
Miguu ya kuku. Kweli.
Lakini kingine kujifunza, hapa kuna kusoma vitabu, lakini kuna kujifunza kutoka kwa watu ambao tayari wameshaanza.
Kwa watu wengine ndini, yeah.
Ehe. Lakini pia tusiishi kwa sheria kwamba unapangiwa, inabidi uishi kwamba ufanye kitu ambacho moyo wako unataka. Na la mwisho ametuambia kazi kuwa na mwendelezo. Unavyoanza usitegemee unaanza moja kwa moja papo utatoka tu.
Hiyo hujamuelewa.
Haiwezekani. Mimi nimemuelewa kwa sababu kanambia kazi za mwendelezo kivipi?
Na najua kwa nini hujaelewa. Sawa.
Kwa sababu gani? Naitetea pointi yangu afu utarudi kwako. Kuwa na mwendelezo kwa sababu gani? Leo hii Zawadi nimeanza kuuza sabuni za maji. Nikianza kuuza sabuni za maji, nikaja pale Instagram nikaandika mimi nafanya biashara ya sabuni za maji. Wakaja kila siku wana like watu wawili ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, mpaka miezi 6 naona watu wawili ndo wananifollow, sipati na, lakini tusikate tamaa, tuwe tunaendelea yani nikiwa naendelea kuposti zile sabuni na kuweka ubora na yani na kila kitu, ndivyo ambavyo watu wanavyoongezeka.
Sawa, mimi nataka nijazie hapo kwenye hiyo ndio ambavyo nimemuelewa, alikuwa anazungumzia consistency, kuwa na mwendelezo.
Ndio.
Kuna watu unajua unaweza kuwa unafanya kitu alafu kafika time ukaona kama vile dunia haikuoni hivi.
Ni kweli.
Yeah, exactly.
Alafu ukasema ah, basi mimi naachana navyo nalala.
Yeah.
Siku tena huko ukaona fulani rafiki yangu kashatusua na mimi narudi tena.
Kwa hicho hicho ambacho umekiacha.
Yeah.
Una miezi 6 hapo hujafanya, unarudi tena kufanya tena.
Ndio.
Limekuzingua tena kutokea, umeenda labda sehemu kupiga hivi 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 ukakataliwa huko, ah, naachana navyo. Kwa hiyo ni vizuri unavyoanza uende moja kwa moja ili uzidi kukue.
Yeah.
Zile changamoto ambazo unakutana nazo zikukuze. Umeona? Kwa hiyo nadhani tulikuwa tupo huko na Bwana Zahir, kiukweli nadhani kuna haja ya kukurudisha tena hapa, maana time haitoshi.
Asante sana.
Yeah. Mwalimu wetu mzuri, katuvusha vizuri sana.
Yeah, na nadhani hapo mambo mengi sana, time kidogo ilikuwa sio rafiki, lakini
Yeah.
Sawa sawa.
Kaenda nayo vizuri.
kuanzia wiki ijayo ameshakuwa mwanafamilia, kwa hiyo tutapiga naye collab hapa na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Labda ungetaja mahusiano yako kwa yule ambaye kwa mara ya kwanza na kusikia ndani ya Kivukoni.
Na anatamani akupate.
Yes, anatamani amfahamu mwana Kivukoni mwenzetu aweze kujua anaweza kupata vipi.
Yeah.
Okay, sehemu kubwa ambayo unaweza ukapata kunipata na kupata kazi zangu ni YouTube na channel inaitwa G Online. It's all about motivation. Na slogan inasema positive mind vibe in life. Ni maisha chanya, mihemko chanya, akili chanya. Na pia kupitia Instagram natumia Zahir 11 Gomero, 11 na namba kabisa. Kwenye hizo platform mbili, yes.
Yeah. Ile nani unaikumbuka ile slogan? Zawadi.
Positive.
Sawa, ndugu zetu wa Airtel wako hapa.
Naomba irudie tena. Naomba irudie tena hiyo slogan ili tuwapate hao ndugu zetu wa Airtel.
Ni positive mind, vibes and life.
Sawa, tunashukuru.